Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Na aliyeendelea aliyepewa kapewa tu. Ifikie mara basi tuheshimu uwepo wa Diamond na thamani yake pia kwa mapinduzi aliyoleta kwenye Bongo Flava na kuifanya ajira Bongo Flava kuwa kubwa. Leo wasanii wanaishi vizuri, wanakaa vizuri kwa sababu ya Diamondplatnumz Simba. Kwa hiyo wamuheshimu Diamond. Hata kama nimsikia BABALEVO azungumzia kuhusu sanamu, mimi naunga hoja, itafutwe sehemu wamtengenezee sanamu Diamond iwepo sababu ya kumbukumbu. Tusisubiri mtu kapata tatizo au limetokea kutokea ndio maana kusema oh, tumtengenezee hiki tumtengenezee hiki. Hatutaki hayo mambo. Atengenezewe sanamu mapema kwa yale aliyoyafanya.
Sanamu mapema lijengwe.
Lijengwe mapema kwa yale aliyoyafanya, sababu yako wazi, kila mtu kaona. Hakuna msanii amemfikia kwa tuzo, hakuna msanii ambaye ameweza kufanya mabadiliko ya game hili zaidi ya Diamond. Hakuna mtu ambaye katoa fursa au ajira za vijana zaidi ya Diamond. Hakuna mtu ambaye amewafungua watu masikio, kuwafungua macho kwamba nje kuko hivi, tuna uwezo wa kufanya vizuri. Huyo ni Diamond. Diamond ni role model watu wengi. Sasa kama role model watu wengi, unashinda vipi kumpa? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, atengenezwe sanamu. Waziri wa sanaa, michezo, tuliangalieni hili. Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi Mwanza wanaandaa sanamu langu la kutengeneza.
Wewe pale Mwanza.
Kwa makubwa ndio yafanya kwenye jiji la Mwanza. Ndio msanii pekee ambaye naanza mziki nasema natokea Mwanza. Sijawahi kukata hiyo kauli mpaka leo. Wasanii wengi watoka Mwanza hawatamki natoka Mwanza. Akitamka mara moja inapotea miaka miwili akuja kusema tena Mwanza, miaka mitatu anasema tena Mwanza. Mimi nasema Mwanza kila siku. Mimi nimezaliwa Mwanza Mabatini Mtokenge, mimi ni mtoto wa Mwanza. Mabatini wataweka sanamu kama watu hawataki, litawekwa sanamu la HBABA kwa sababu nimefanya makubwa na naendelea kufanya makubwa na naitetea Mwanza na napambana na Mwanza yangu. Mimi ni wa Mwanza, Mwanza Nsukuma unene na Nsukuma geke. Kwa hiyo mimi nasimama na Mwanza, ndio maana nimesema hivi, heshima mtu apewe bado yupo. Sio mtu hayupo ndio kaka tungejua kaka.
Tumwekee mtaa wake huyu.
Hatutaki. Diamond ajengewe sanamu lake. HBABA kule kashapewa mitaa karibia minne. HBABA Street, HBABA Street. Kwa upendo wa wana Mwanza, wanampenda msanii wao. Wanampenda HBABA, mwanaharakati mpambanaji. Sasa sanamu litawekwa la HBABA. Sasa na nyinyi huku mnafanya nini? Diamond unashindwa kumwekea sanamu lake kwa aliyoyafanya. Kwa tuongee ukweli, aliyoyafanya kutoka kwenye kupiga show kwa 300,000 mpaka kuja kupiga show kwa milioni 50 kwa show ya Tanzania. Au wasanii wengine hadi milioni 40 wanachukua, milioni 30. Diamond anapiga show sasa hivi kwa milioni 200. Kapanda mpaka milioni 250 kwa hapa hapa Tanzania.
Ila pande jukwani 200 ziwekwe.
250. Mara mwisho nimeshuhudia sasa tumeenda naye Zanzibar, kalipwa milioni 250 kwenye show yake. Performance ya kwake ya Diamondplatnumz Simba. Sasa muziki umekuwa
Yake.
Sasa tunakataa kipi? Tukubali, tukatae. Diamond ana heshima yake, tumpe heshima yake na apewe heshima huku anaiona. Sio apewe heshima akiwa hayupo. Apewe heshima huku anaiona. Hata akiwa anapita na gari anasema yes, respect nimepewa na nchi na wananchi na viongozi wangu. Ndio hivyo. Sio mpaka mtu awe hayupo ndio tunaanza kelele pa, oh, tukimbie Tandale pale tuweke kitu kwa sababu ya Diamond. No. Hata Tandale pale itengeneze tu sehemu pale iweko sanamu, sababu Diamond ana present Tandale. Na hakatai ilikotoka na anajivunia kabisa. Basi pale itengeneze sehemu aweke sanamu nzuri tu la Diamond likae pale. Lipate maelekezo mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia iwe hivyo. Ikishindikana kabisa basi tupeleke posta pale. Likae pale vizuri. Mimi nakueleza kweli, kafanya mazuri, inatakiwa muda huu ndio afanyiwe.
Naona sio naona bwana.
Afanyiwe.
Sawa sawa.
Yaani hiyo kwa mimi nitajisikia faraja na nitajisikia poa sana kuona hiyo. Usimchukie HBABA kwa sababu mimi unilishi univishi. Usinichukie huyo mwamba anayekupa uongo kuhusu mimi. Mimi nikiongea kwake ya ndani kabisa. Mpaka leo sijaongea ndani kabisa.
Wewe kuna mengine tena?
Sijaongea ndani mpaka leo nimeongea, hii ni 10%, nimebakiza 90. Nimemwachia heshima ya kujiheshimu. Lakini kuna watu akikaa nao anaanza kumzungumzia HBABA vibaya. HBABA si vile. Nataka nimwambie mdogo wangu, usipende kuniongelea vibaya kwa watu unaokaa nao. Mimi naongea kwenye mic na narekodiwa, nazungumza. Sijafikia hatua Ya kuchimba yale ya kwako ni yatoe wazi. Ukitaka hivyo tutachimba yote, tutayaweka wazi, hutapata nafasi ya pakutokea. Nimekustai kama mdogo wangu, na wewe ni heshimu. Au watu wako wanaokuja, ongea nao tu mambo yako, achana na mimi. Yaani wewe achana na mimi. Hizo sumu unazowalisha watu, yaani akiona hata kuna mtu anataka kudili na HBaba kivyo vyote, lazima apige simu aongee vitu vya ajabu. Sasa mimi hainisaidii ndugu yangu, kama bahati si yangu si yangu, kama ni ya kwangu ni ya kwangu.
Namba yake ya simu unayo?
Sina namba yake mimi. Mimi na namba Diamondplatnumz, Simba Dangote Platinum.
Namba ya Konde Boy huna?
Sina siku hizi.
Delete kabisa.
Sio kudelete tu. Sina namba yake. Ilijifuta.
Eh?
Ilijifuta yenyewe.
Kwa hiyo ukitaka kabisa kaa naye.
Yaani mimi ukinikosea mpaka namba huwa zinajifuta. Ukinikosea yani mimi kishachukia. Yaani kija nikiangalia namba yako huku sioni kwenye simu. Yenyewe inajifuta.
Sawa. Unamuona wapi sasa Harmonize mwaka huu? Maana mwaka huu aliachia ngoma moja eti, si ndio?
Wapi?
Hii mwaka huu aliachia ngoma
Nani?
Okay.
Nani?
Unamuona wapi sasa Harmonize mwaka huu?
Ni msanii gani?
Sasa tumeona DiamondPlatnumz ameachia ngoma mbili.
Ni msanii gani?
Harmonize?
Wa wapi? Ni msanii wa wapi?
Wewe humjui Konde Boy.
Wa wapi? Anaimba nini? Taarabu au anaimba nini? Mimi simjui. MWIJAKU anachojua yeye. Tumuombee dua, ni ndugu yetu.
Anasema kwamba sasa hivi DiamondPlatnumz anafaa kuigiza movie, awe Kanumba mpya wa Bongo sasa hivi.
Mimi namuombea kila la heri MWIJAKU. Ila naomba muheshimu Diamond. Sababu Diamond anamlipa fedha nyingi sana. Usimzungumzia MWIJAKU sasa hivi. MWIJAKU analipwa fedha nyingi na Diamond. Atulie. Atulie tu.
Kile kipondo ambacho anampaga Mondi inaleta picha gani sasa?
Akiwa anatoa kipondo sio MWIJAKU huyo. Huyo ni Mwaija. Mwaija anatapatapa. Sababu kodi mara mwisho mimi nilimpiaga kipindi kile, sasa hivi kalipiwa na Diamond. Sasa mtu anakulipia kodi, amekupa na ubarozi, anakusaidia maisha yako. Nini kingine? Anachopata yeye kwanza, hebu niambie, Wasafi Bet analipwa fedha nyingi sana kupitia Wasafi Bet.
Tukana tu.
Sio kutukana, tukani, anajiongeresha ili aende akaombe tena hela. Unajua nyewe hamjui. Mwaija anajiongeresha baadaye na kule anawazunguka nyinyi, aenda kuomba hela. Huku anawadanganya afu kaenda anachukua hela.
Mondi
Kama yeye, mimi naongea sasa hapa. Kama yeye kweli ampendi Diamond kuanzia sasa hivi. Yes, ampendi Diamond. Aachane na mkataba wa Wasafi Bet. Aachane nao.
ajivue.
Ajivue. Wewe umpendi mtu. Mimi ushansikia niko kwenye dundo.
Hapana.
Umeona mimi najipendekeza kwenye dundo? Sasa kwa nini naye nasijitoe? Kwa huku anadanganya watu Insta, anarudi huku anaomba hela kula. Anarudi huku anaomba kodi, anarudi huku anaomba kila. Sasa ndio nini? Yaani na watu wa Insta walivyo hawana akili, huwa hawajui moja jumlisha moja ni ngapi. Wanasema 11. Ni kweli? Moja jumlisha moja si mbili. Wao wanakimbiliaga 11. Kwa hiyo Mwaija anawadanganya. Anawadanganya sana. Wewe umpendi mtu, unaongoza naye kwenda wapi? Juzi mpaka anataka kulia, chozi linamtoka, analia kwenda Qatar. Mimi nikamwambia Simba, huyu asije kunifanyia kitu kibaya.
Peleke huyu.
Mwache aende. Jina langu toa, mwache aende. Sababu ana passport haina muhuri hata mmoja. Asije kunitafutia maustazi nikasomewa dua mbaya, kwa sababu jina lake lilikuwa alipo, ilikuwa ni BABALEVO na HBABA. Ushaelewa? Lakini mwamba sasa alivyokuwa anapiga simu analalamika, analia, mimi sije kusafiri, sije kugonga muhuri, haiwezekani, mimi sijasafiri. Ndio maana sasa hivi unamwona kama BABALEVO kila anapokwenda na yeye anaenda, imradi apande ndege. Sasa wengine tushachoka kupanda ndege. Tushachoka kupanda ndege. Yaani tushazichoka. Yeye sasa hivi ndio anaanza kupanda ndege. Kwa hiyo kelele zimekuwa nyingi. Na BABALEVO ndio bosi wake yani bosi wa pembeni. Ukiacha DiamondPlatnumz Simba, bosi wa pembeni wa Mwaija ni BABALEVO. Ndio bosi wake. Kama anabisha asiongozane na BABALEVO. Kama mimi unavyoniona hivi sasa hivi, ingekuwa yeye ndio, yani mimi naongozana na BABALEVO hivyo, afu yeye ndo kakaa pembeni. Yani siku nyingi kashafeli. Lakini BABALEVO anamchukua kila siku, anaenda huku, anampeleka huku, anamtafutia kamisha, anapata hela. Lakini yeye hajawahi kumchukua BABALEVO akampeleka sehemu kwenda kupata hela. Anaendaga peke yake, mbinafsi, roho mbaya, alafu kuchongea watu. Kwa hiyo mimi namshauri tu Mwaija abadilika. Usipende kumsema sana Diamond. Kama unaona Diamond ana mabaya mengi, toka Wasafi Bet. Jitoe tu, kwa sababu hata mashabiki pia wa WCB hawakutaki, kwa sababu wewe ni kigeugeu. Ila Diamond ndiye anakubeba na kuonea huruma, sasa huyu mwacheni atakufa na njaa, mimi nikimwacha huyu atakufa na njaa, mwacheni.
Jamaa anamponda Zuchu, anamponda Mondi, sio
Apondi ile njaa, anajua nikipiga kelele kidogo Nitapata hela ya kula.
Jana kazawadiwa gari na mke wake.
Na nani?
Jana alizawadiwa ndinga na mke wake.
Hebu mwe mnamuuliza kila siku yeye anazawadiwaga magari. Ya magari mengine yako wapi? Mara mwisho alionyesha Prado. Iko wapi? Mbona tuione tena? Mbona tujaiona tena? Kuzawadiwa ni jambo la heri, lakini muache kiki za Instagram, ishi maisha yako tu. Haisaidii. Ukizawadiwa mmezawadiana wenyewe, sisi haituhusu. Kwani jana ndio kwa siku ya Valentine?
Hapana.
Kwa hiyo hicho ni kielele cha Valentine.
Sawa, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeenjoy kabisa kitu ambacho HBABA amezungumza kupitia PTV Tanzania. Tunasema kwamba comment hapo chini ni muhimu sana. Jamaa akatema madini mengi sana kwenye PTV Tanzania, au sio? Pamoja sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.